Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mtazamaji wa Majanta Online TV, leo na kusogezea stori ya Fiston Kalala Mayele baada ya kandanda ligi kuu NBC Tanzania bara kutamatika na Mayele akimaliza akiwa na magoli 16 huku akikosa kiatu cha mfungaji bora kikienda kwa George Mpole wa Geita Gold. Sasa maneno yamekuwa mengi sana kwamba vilabu mbalimbali barani Afrika vimetuma ofa nono kwa Yanga Sport Club kwa ajili ya kuhitaji huduma ya mchezaji huyo Fiston Kalala Mayele, huku Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini ikitaja kuwa kinara kwa kuweka donge nono ili kumng'oa mchezaji huyo kunako klabu ya Yanga Africans. Sasa uongozi wa Yanga umekanusha taarifa hizo na kusema Mayele bado ana mkataba na Yanga wa mwaka mmoja na hawana mpango wa kumuuza nyota huyo. Injinia Hersi Said wa Yanga Sports Club ameweza kukanusha hivyo kwamba Mayele hauzwi kwa gharama yoyote na bado yuko sana pale kwa wananchi Jangwani. Ikumbukwe Yanga ni bingwa wa msimu huu huku ikiwa timu pekee ambayo haijapoteza mchezo wowote, yani tunasema unbeaten, na Julai 2 watakuwa na kibarua kule Arusha, mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation wakimenyana na Coastal Union ya Tanga. Fiston Kalala Mayele moja kati ya wachezaji watakaokuwa katika mchezo huo na ndio mchezaji pekee aliyepokelewa na mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania. Endelea kusubscribe lakini vile vile like pamoja na kucomment, ila usisahau kushare video hii.